Niseme shukran sana kwa kunifuatilia. Nimekuja na story inayomuhusu Hamisi. Kama unamfahamu Hamisi wa BSS, amezua gumzo na kwa alichokifanya kikamfanya yeye atakumbukwa zaidi. Hamisi alikuwa ni mshiriki wa mashindano ya Bongo Star Search BSS mpaka akapewa jina Hamisi wa BSS, ambayo lengo lake lilikuwa ni kutafuta vipaji vya sauti Tanzania. So alikuwa ni kijana ambaye aliteka nyoyo za watu wengi. Watu wengi walimpenda kutokana na uimbaji wake na pia kwa ule huruma kuwa ni mtu aliyetoka maisha ya chini zaidi, alikuwa ni mpole. Sasa watu wakampenda. Bahati mbaya hakuingia katika zile fainali za top 3. Hakuweza kuingia. Sasa bwana, lengo na madhumuni ya kisa hiki cha leo ni kuhusiana na Hamisi. Hamisi anadai amepata 0 katika mtihani wake wa kidato cha 4. Du! Patamu hapa. Zaidi ya hapo, labda Hamisi arudie ama arudi nyumbani kule kijijini mashambani aende akalime. Ikumbukwe kuwa wiki iliyopita Baraza la Mtihani Tanzania lilitangaza matokeo na ikaonekana kuwa ufaulu uliongezeka pakubwa, na binti mmoja kule Arusha alifaulu na kuongoza katika nchi ile ya Tanzania. Kwa hiyo Hamisi alikuwa mmoja wa waliokalia ule mtihani wa kidato cha 4 mwaka wa 2019 na akapata 0, yani 0. Kila mtu ameshtushwa na taarifa hizi na kila mtu alikuwa na lake la kusema. Ukweli ni kuwa kila mtu hufurahi sana pale anapofaulu. Hakuna ambaye hapendi kufaulu, na huingia huzuni kwa yule ambaye hufeli. Lakini mwisho wa siku kuna kupata na kukosa. Hujui bahati yako iko wapi. Unaweza feli darasani alafu kule kwengine ukawa wewe ndio unaongoza. Wanasema mshika mawili moja umponyoka. Huenda ikawa ni sababu kuu ya yeye kushiriki BSS, labda kulimfanya yeye afeli. Unaambiwa katika zile pirika pirika zake za kufanya mtihani alikuwa akimpigia Madam Rita akimwambia nije huko nije huko. Sasa huenda zile auditions aliziingiza sana akilini mwake. Yote tisa, kushiriki kwake BSS kulimfungulia njia nyingi, na labda akilini mwake akatia kuwa atasainiwa na Harmonize, atasainiwa na lebo kubwa kubwa WCB. Huenda alitia mziki kichwani na ndio ikampelekea yeye akafeli. Wewe una yapi ya kusema? Dropisha komenti yako hapo chini uniambie, jamani, ni vipi, unafikiriaje wewe kiakili yako unafikiriaje? Asante, usisahau kusubscribe.
Shule betuka fyetuka, maporomoko ya mawe na zero fomfonisha zungusha nusuni pagawe. Baba mwambie bibi, mama mwambie mjomba, waandae mashamba, narudi kijijini kulima. Karibu majibu.
Shule betuka fyetuka, maporomoko ya mawe, na zero fofoni shazungusha, nusuni pagawe. Baba mwambie bibi, mama mwambie mjomba, waandae mashamba, narudi kijijini kulima. Karibu